Hamjambo nyote na karibuni kwenye video yetu ya DIY. Hivi leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza blanketi nzuri sana ya mtoto. Kunao walioniomba nionyeshe jinsi ya kufanya hivyo, kwa hivyo niliona ni wazo zuri sana. Tutafuma chains na singles pekee na itakuwa rahisi sana. Na ukubwa wangu ni takriban sentimita 70 kwa 90, lakini bila shaka unaweza kufanya iwe kubwa zaidi au ndogo. Nitatumia sindano ya milimita 6. Huu ni mradi ambao tutaumaliza haraka sana, kwani tutashona kwa kutumia uzi mmoja kwa wakati mmoja. Ukubwa wa awali ulikuwa milimita 3.5 na inabana kiasi. Basi hebu tuanze. Tutatumia nyuzi kutoka kwa kampuni hii ya Grundy. Waona vilivyoandikwa Baby Uniwool. Nambari ya rangi ni 4 na ninapendelea rangi hii ya mint. Asilimia 30 ni polyamide, asilimia 70 ni polyacryl, gramu 50 kwa kila mita 150. Na kama nilivyosema, ukubwa wangu ni 70 kwa 90, lakini inategemea jinsi unavyopendelea. Basi hebu tuanze. Hapa tuna mianzo yote miwili. Basi hebu tuanze. Nilitumia tape measure kupima na ni vyema ufanye vile vile. Nitafuma chains za 77 kwa 80. Tunahitaji idadi ya chains iwe nambari shufwa au even number. Nilipima blanketi yetu na imepita sentimita 70, kwa hivyo itakuwa refu zaidi kwa kuwa tutafuma singles katika mstari wa pili na mmoja kwa urefu na kisha urejee. Na sasa tumefikia hapa baada ya kushona singles. Na sasa tutakagua tena urefu wetu. Tuna sentimita 80, hivyo itakuwa refu kiasi kuliko jinsi tulivyotarajia tulipoanza kwa sababu ya kushona singles. Na sasa tutaendelea. Hebu nirudishe sindano inapostahili. Hesabu chains 2, kisha geuka, acha moja nje na kisha fuma single na chain. Acha moja nje na kisha rudia kufanya vivyo hivyo.
Kwa hivyo hapa tumefuma single moja na kisha chain moja, halafu unaruka moja. Kama unavyoona jinsi ilivyotokea, ona jinsi chains zinavyoleta umaridadi. Naendelea kuwa na idadi ya even number ya mshono. Endelea kuhesabu unaposhona blanketi yako. Naam, ninashona ya mwisho sasa. Chains mbili kwa ajili ya urefu. Geuza kisha zunguka kutoka mstari wa mwisho. Aya, sasa tushone chains za single. Na wakati huu hakuna haja ya kuruka, endelea tu. Endelea kuangalia jinsi chain yako inavyokuwa. Sentimita ya kwanza ya 10 hadi ya 12. Natumai kwamba unaweza kuona pattern yetu ilivyotokea, au sio? Na waona madoa haya madogo yanatuwezesha kupata texture nzuri sana. Na hii ndiyo pattern unayopata mwishowe. Ni nene kiasi lakini pia ni nyepesi. Sitamalizia kile ninacho, hii imesalia na nitakusanya nyuzi zilizobaki pia. Haya basi, matokeo ndiyo haya baada ya kutumia gramu 400 za pamba. Ni takriban sentimita 70 kwa 90. Pamba tu kidogo ndio iliyobaki. Haya, barabara kabisa. Nahitaji kufuma mstari moja tu wa mwisho kama vile tulivyoanza, sijui kama wakumbuka. Singles pekee bila chains. Hii itatupa mwisho mzuri ambao unafanana na mwanzo. Aha, moja kwa ajili ya urefu na singles mbili. Na huu ndio mstari wetu wa mwisho, hivyo ndivyo tulivyotaka. Hatuwezi kukata uzi huu. Ni vizuri tuvute nje, alafu tutaushona uingie ndani baadaye. Hivyo tunaona matokeo ya mwisho kama unavyoona ni maridadi kabisa. Mradi huu ni rahisi sana na ni nzuri kwa watu au wanafunzi ambao wanaanza kujifunza jinsi ya kufuma. Ningependa unijulishe katika sehemu ya maoni jinsi unavyofikiri. Je, umepata ugumu wowote au una swali lolote? Pia ni vyema nikujulishe kwamba kutumia nyuzi mbili wakati mmoja inafanya iwe vigumu kiasi, lakini unaweza kutumia uzi mmoja tu kwa wakati mmoja. Hivyo kile tulichohitaji leo ni sindano ya milimita 6, nyuzi mbili. Naam, natumai umefurahia mradi wetu wa leo. Ikiwa umefurahia, tafadhali like video yetu. Unaweza pia kujiunga na channel bila malipo na utaweza kutazama miradi mingine ifuatayo. Iweni na siku njema, kwa heri.